Juma, mambo vipi?
Poa hapa, habari yako?
Mzima.
Ya mzima.
Shukrani sana kwa hiki ambacho mmetuletea leo. Hem, tuambie kidogo WAARIS ni nini?
WAARIS ni tamthilia ya India ambayo inasimulia hadithi nafikiri labda inafanana na hali kidogo ya Tanzania au ya China ilikuwepo vile vile. Yani kwamba watoto wa kike hawazingatiwa na jamii au familia. Kwa hiyo huyu mama anataka kumlea huyo mtoto kuwa mvulana na isitokee hali ambayo inatokea kwake.
Na leo imekuwa ni uzinduzi wa hii filamu mnaofanya hapa Mlimani City. Je, mbali na uzinduzi kuna kitu chochote kingine ambacho kitafanyika?
Ya, vile vile tunataka kufanya Easter promotion ambayo inakaribia kuja, na sisi tunawapatia watazamaji wetu promotion sera nzuri ili waweze kufurahia chaneli nyingi nzuri kwa bei nafuu. Tutakuwa na sera ya Uhuru, kifurushi cha Uhuru ambayo ni ya decoder ya DTT, decoder ya antena, na bei imepunguza kutoka 24 kuwa 18. Kwa hiyo watu wanaweza kufurahia tamthilia kama Wildflower na chaneli za sports mbalimbali vile vile na chaneli za kimataifa nyingi ambazo kama National Geography na vitu vingi kwa watoto au vitu mbalimbali. Yeah.
Hii tamthilia ya WAARIS itakuwa katika mfumo gani? Kihindi au utakuwa na ya Kiswahili kama nyingine ambazo zinafanyika?
Kwa bahati nzuri mara hiyo tumeshirikiana na kampuni ya Pilipili na wao wanatusaidia kuingiza lugha ya Kiswahili ndani ya hiyo tamthilia. Kwa hiyo watu wengi wanaweza kufurahia kupitia moja kwa moja kwa sauti ya Kiswahili, sio kwa subtitle au kwa njia nyingine.
Na ni sauti za wasanii gani ambazo tutegemee kuzisikia humo ndani?
Humo ndani nafikiri kutakuwa na MONALISA na David na mtoto yule anaitwa nani nimesahau. Nafikiri anajulikana vile vile. Yeah. Na watu wengi mbalimbali.
Je, hii tamthilia ina tofauti gani na tamthilia nyingine ambazo zipo StarTimes?
Tamthilia nyingi ambazo tulizoweka nyingi ni filamu ya Tanzania kama Bongo Movie, na mara hiyo ni India, yeah, ambayo nafikiri ni mara ya kwanza kwetu kuingiza lugha ya Kiswahili ndani. Yeah, na vile vile imetumiwa teknolojia ya kisasa kurekodi na itakuwa ni attractive zaidi, itavutia watu zaidi kutazama. Yeah.
Juma, umekuwa ni mtu ambaye unapenda sana masuala ya filamu Tanzania. Niambie msanii gani wa kiume unampenda wa filamu na wa kike ambaye wewe unampenda sana?
Wa kiume nahitaji kufikiria kidogo. Kwa kike nafikiri ni Mona. Yeah, Mona nafikiri anajitahidi sana kufanya kazi katika kazi yake na anaingiza lugha ya Kiswahili ndani ya tamthilia tofauti, na ameshafanya shindano kwa ajili ya kuitisha watu kuendeleza kiwanda hiki cha filamu. Nafikiri amejituma kufanya hiyo na nimehamasishwa na kazi ambayo aliyofanya. Yeah.
Wewe umefikiria kufanya filamu labda hivi Tanzania?
Yeah, inawezekana. Yeah, kuna baadhi ya producer au director waliwahi kunialika. Kwa hiyo labda siku za mbele kidogo mtaweza kuona. Yeah. Nataka kuona.
Mbali tuna kuwapa kazi wasanii wetu wa Kitanzania, kuwapa kazi za kuingiza sauti. Vipi, mmefikiria labda kuwapa connection China huko wakapata nafasi ya kucheza na maactor na maactress wakubwa wa China?
Labda kwa yupi mnapenda kuangalia, kwa sababu wengi ni nafikiri ni adimu kwa hapa.
Sisi hapa wasanii wetu mnawapa kazi kama hivyo ya za kuingiza sauti. Je, mmefikiria kuwatengenezea platform za kwenda?
Yeah, najua kwa kipeo chako unapenda kuangalia kwa mchezo au kwa mapenzi au Jackie Chan au yupi unapenda nani acheze pamoja na waigizaji wa Tanzania?
Wapo wengi China, wapo wengi China wakina Sammo Hung, Jet Li, wapo wengi.
Nimekuzingua. Sawa sawa. Inawezekana siku za mbele. Yeah, nafikiri sio muda mrefu, nafikiri tutafanya kitu kidogo.
Tutatangaza baadaye. Yeah. Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu. Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.